Istimnau. Istimnau haitomfanya atulize matamanio, itamfanya azidi kufanya hamu zaidi, maana aone mkono hali hii, je, nikampata yule kiumbe mwenzangu itakuwaje? Mkono wangu umenifikisha hapa. Hapo itakuwa kila siku anajichochea zaidi, na kila akiona njiani vinapita, basi itakuwa moyo unamripuka zaidi, hatofikia kwenye limit, kwenye mkono. Basi hapo itakuwa yeye shetani anamwambia bado hujafikia kuona raha katika jambo hili wewe. Mtume ametamka waziwazi hii neema ya Mwenyezi Mungu kuizungumza katika aya tofauti. Mara aseme inna ansha'nahunna insha'a katika sura Al-Waqi'a, anasema sisi tutawaumba upya hawa wanawake hawa, faja'alnahunna abkara, tukawajaalia kuwa na bikra tena mara ya pili, uruban, wenye mapenzi makubwa na waume zao, atraban, tena wako heri mmoja na waume zao. Nini maana ya Mwenyezi Mungu kutaja mara kwa mara neema hii? Izingatiwe kwanza Mwenyezi Mungu alichokifanya duniani katika miili ya hawa wanawake. Mtume anasema fudilatil mar'atu, amezidishiwa mwanamke. Na hapa ndipo utapothibitisha kwamba Muhammad alikuwa kweli mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Pana madaktari hapa darasani, na ikiwa hawapo hapa, basi hii sauti watakwenda kuisikia madaktari wakati zitapokuwa kanda zimesambaa. Ikiwa ni mambo ya upuuzi, watasema hawa wamedanganyana sana. Lakini kama ni mtu ambaye amekuwa qualified katika kazi yake, akisikia kitu kama hichi, dokta atashtuka, hawa Waislamu mbona wazungumza mambo kama haya? Kumbe katika Uislamu kunazungumzwa vitu kama hivi. Katamka Mtume Muhammadi, na yeye ametamka haya, hakuingia katika university maalum ya kujulikana kwamba ina experiment maalum. Watu wameingia kwenye biology wakausoma mwili, pakawa pale pana frame ya skeleton ikasomwa ikajulikana katika mwili wa mwanamke kuna nini na nini na nini, zikajulikana zile hormones zake alizonazo mwanamke na mwanamume na kila kitu, cells zinamfanya kazi. Hakuingia Bwana Mtume katika chuo chochote namna kama hicho, isipokuwa mwalimu wake ni Jibril. Jibril aliyetumwa na Allah. Mwenyezi Mungu anasema kwa ilmu hiyo, wama yantiku anil hawa, anapotamka jambo Mtume Muhammad hatamki kwa upande wa ridhaa ya nafsi yake, in huwa, halikuwa alisemalo, illa wahyun yuha, isipokuwa ni ufunuo uliofunuliwa kwake. Lizingatiwe sana jambo hili, watathibitisha madaktari, watathibitisha wenyewe wanawake, watathibitisha na wale waume ambao wamebahatika kukaa na wake majumbani, wakawa katika wakati wa ndoa, wakati ule watathibitisha hilo kweli Mtume ameliona. Fudilatil mar'atu, amezidishiwa mwanamke, ala rajuli, kumpita zaidi mwanamme, bitisaatin wa tisina juz'an min alladha, kwa mafungu 99 katika asilimia, basi 99% ya ladha, kustarehe katika mambo ya sex, mwanamke kapewa 99, ile moja iliyobakiwa kapewa mwanamume. 99% amepewa katika ladha mwanamke. Lakini Mtume akasema hivi, hayo we huwezi kuyaona, wengine wanakuwa wastahamilivu kiasi ambacho hawezi kukuonyesha hata wakati wa seksi inaendelea, anakuwa Mwenyezi Mungu amempa uwezo wa kuresist akaweza kwamba sikuonyeshe, lakini mwenyewe anajijua kwa tule pale kafika wakati gani. Mtume anasema walakinna Allaha alqa alaihinna alhayaa, Mwenyezi Mungu ameweka juu ya hao wanawake haya nyingi mno, akawavika ile wara, akawavika haya nyingi mno bila kiasi. Wengine wakawa kwa haya hizo wanajizuilia humoni kuadhirika, hata ikawa hali yake mbaya, hali yake taabani, ameumia, ameathirika, anateseka sasa, mwili wake umekuwa hauwezi tena kustahamili, anapata tabu mpaka kiasi ambacho usumbufu anaoupata matumbo sasa yanafanya tabu, anaumwa. Na madaktari wanaojua kazi zao Wakifika kushtakiwa na mwanamke kama huyo, upesi humtupia suala, unaye mume we? Kwa sababu